والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, lianna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, kwa sababu huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo humwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wama umiru, wala wao wanadamu hawa hawakuamrishwa illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu ddin, wakimtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kupendukia, kuacha mila zote kuelekea mila ya Ibrahim alayhi salam, wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini yenye msimamo. Bila shaka ni sura hii tukufu ambayo ndani yake kuna aya hii ambayo imetuelezea habari ya Ahlul Kitab. Suratul Bayyina, ndani yake kumepatikana aya hii inaoelezea Ahlul Kitab. Na hupenda kusema kila siku mimi, tunapoona habari za zungumziwa umma au kisa cha watu wengine, tusije tukafikiria ni historia ya wale watu tu, bali lengo ni kulengwa sisi tuidhike na mambo ambayo yatafanywa na sisi na ambayo yaliwapitia wao. Hili huwa ndilo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwenye kutunga kitabu huwa ana malengo kwa yule aliyemtungia. Ikiwa mwanadamu ako hivyo, kefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusema maneno haya ni kwamba ataka sisi tuwe na ad-dinul khalis, dini iliyokuwa takatifu safi. Hii ndiyo maudhui yetu, dini safi. Mwenyezi Mungu amesema maneno haya, wala hawakuamrishwa hawa ahlul kitab isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, wakimtakasia yeye dini. Ukiangalia uslubu wa lugha uliokuja hapa, imekuja jumla halia, inaonyesha halu kaunihim fi ishihim yakununa fi ibadati llahi ma'al ikhlasi, ni kuwa wao wawe katika maisha yao wanadamu walotangulia hao Banu Israil, hao Mayahudi, na nyinyi munaokuja muishi mukimfanyia Mwenyezi Mungu ibada kwa ikhlas. Anasema wanavyoni, mufidatan, jumla hii hapa inafidisha lighayati qubhi ma amalu, inaofidisha upeo wa Chukiza umma mambo ambayo waliyafanya. Umma gani? Umma wa Kiyahudi. Wakati walipoambiwa wamwabudu Mungu mmoja na wakaambiwa kitakachokuja baadaye, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha yale anayotaka na wao wakenda kinyume na anavyotoka Mwenyezi Mungu. Fabayyana Allah ghayata qubhi amalihim, akabainisha Mwenyezi Mungu upeo wa utukivu wa amali yao. Ndiyo akasema hapa ya kuwa annahum tafarraqu, kuwa wao walifarikana. Manake ukisoma Suratul Bayyina, maneno ya Mwenyezi Mungu ukiangalia msuko wake na mshikamano wake, Mungu akwambia wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, wala hawakufarikana hawa watu waliopewa kitabu isipokuwa ilipowajia wao bayana. Ma hiya albayina? Albayanatu huwa ityanu wa mab'athatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bayana ni kule kuja na kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa bayana ni kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ikhlasu umira fi zamanihim wal-ikhlasu umira fi zamanina. Ikhlasi iliamrishwa zama zao na ikhlasi imeamrishwa zama zetu. Ndiyo nikatangulia nikasema kuwa hili si la Banu Israila peke yake, bali malengo ni sisi kuambiwa tuidhike, tusije tukafuata mwendo wao. Tuwe na ikhlasi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, tusije tukafarikana kama walivyofarikana wao baada ya kujiwa na bayina. Ay halu annahum, ni kwamba hali ilivyo ni kwamba wao ma umiru, hawakuamriwa fi kutubihim, katika vitabu vyao, illa liajli an ya'budu Allaha wa yarjuhu, isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtarajia yeye Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu asema mukhlisina lahu dina, kumtakasia yeye dini ni kuwa wao wanaofanya ibada wawe na ikhlas. La tushrik billahi shay'an wala taj'al lillahi sharikan, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, wala usimpe Mwenyezi Mungu mshirika. Kun khalisa, kuwa mtu wa ikhlasi katika ibada yako, fi salawatika wa fi saumika wa fi zakawat wa fi alhajj wa ma ila dhalika min alibadat. Kuwa mukhlis katika sala yako, katika saumu yako, katika zaka zako, katika haji na katika amali zote unazozifanya zenye sura kwamba hii ni ibada, ndiyo amali itatambulika, na ndiyo ujue kwamba hakuna amali yoyote ambayo itatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa amali hiyo haina ikhlasi. Hakuna amali itakayotambulika. Umetoka umekuja msikitini, kuwe na ikhlasi. Kilichonileta ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia wa aqimu salah, na enda msikitini kusimamisha sala, kwa kuwa sala ni nguzo ya dini, kwa kuwa sala ni amri ya Mwenyezi Mungu. Jitu lillahi Subhanahu wa Ta'ala, nimekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Na ndipo hapa katika hii aya wanavyoni wanatuambia wa hadhihi aya, na aya hii Dalalatun min al-adilla, ni dalili miongoni mwa dalili, ala wujubi niyya, kuwa na wajibu wa nia kwa watu wanapofanya amali zao. Na ndipo wanavyoni wakatuambia farubba amalun kabirun, huenda ikawa amali kubwa mno, tusaghiruhu niyya, ikafanywa ndogo mno na nia ya mtu. Wa rubba amalun saghirun, na huenda amali ndogo mno, yuadhimuhu niyya au tuadhimuhu niyya, nia ikaifanya ile amali ikawa kubwa. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innamal a'malu binniyat, hakika hizi amali hulipwa kulingana na nia, hulipwa kulingana na nia. Nia yako ndiyo itakupa sharafu ya amali yako na ndiyo itakupa unyonge wa amali yako, maadamu nia yako. Kwa hivyo umekuja msikitini, nia yako, kilichokuleta kipi, sababu ni nini, ndipo utapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe uko katika Uislamu, nia yako umekubali kuwa ni dini, ama umemwona fulani kaingia nawe ukaingia tu? Umekubali kuwa ni dini, ama pengine watakajificha ficha tu ndani ya huo Uislamu? Waweza kuwa hivyo. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafichua watu waliojivisha nguo ya Uislamu, akimbainishia Mtume na masahaba wake kuwa hao sio, pamoja na kuwa yakumuna mak, wanasimama na wewe, wanakaa na wewe, wanatangamana na wewe, kumbe wao sio, hawako katika dini sawasawa, hawastahiki kuhesabiwa Waislamu. Kwa hivyo nia ni kitu kikubwa, sio kujivisha vazi la dini na ikawa wewe huko katika dini. Sasa ibada ni nini? Mwenyezi Mungu asema illa liya'budullah, isipokuwa mwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina, kwa kumtakasia yeye, wamwabudu Mungu. Taarifu zimeletwa nyingi, angalia baadhi ambazo tutazieleza katika taarifu. Al-ibada hiya tadhallul, ni kujidhalilisha, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo wanasema wanavyoni, waman zaama, na yoyote mwenye kudai annaha taa, kuwa ni taa tu, kuwa ndio ibada, kutii kuwa ni ibada, wanasema faqad akhtaa, huyo amekosea. Ukichukulia kuwa ibada ni taa tu, umekosea. Faqad takunu taa, huenda ikawa ni taa unaifanya, lakini taa hiyo ikawa humtii Mwenyezi Mungu. Fala tusamma ibada, haiwezi kuitwa ibada. Lazima ikiwa utaisema ni taa, lazima taa hiyo iwe ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tuangalie maelezo ya wengine kati ya wanavyoni walivyotaja, waliposema au aliposema katika hawa wanavyoni, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ni jina lililokusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika nacho. Ikiwa ni kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika nacho ni ibada, kwa hivyo kuwa na nia nafanya kila anachokipenda Mungu na kuridhika nacho, sio kila wanachokipenda watu. Huenda ikawa watu wanakipenda kitu Mungu hakipendi. Wayardahu, Na Mwenyezi Mungu kuridhika nacho. Huenda ikawa watu wanakifanya kitu pia hawakuridhika nacho. Tuangalie kile ambacho anakitaka Mwenyezi Mungu kifanye na kuridhika nacho. Minal aqwali, kutokana na maneno, wal af'ali, na kutokana na matendo, adh-dhahira, yaliyo wazi, wal batina, na yaliyofichamana. Fahunaka a'malu lil a'dha'i adh-dhahira wa a'malu al-batina, kuna amali za viungo vilivyo nje, wa hunaka a'mal al-batina, kuna amali za ndani, wa hiya a'malu al-qulub, nazo ni amali za nyoyo. Kwa hivyo tuijue ibada sampuli hiyo. Idha uddiyat lahu, zitekelezwapo hizo amali kwake yeye Mwenyezi Mungu na kwa ajili yake, ala wajhi tadhalluli, kwa njia ya kujinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa intihai au alghayati fi ta'dhimi, au kwa upeo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio itakuwa ni ibada ikitekelezwa kwa njia ya kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kumdhalilikia yeye, na vile vile kuwe na nihayatun fi ta'dhimi, upeo wa kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo itazingatiwa kuwa ni ibada. Kwa hivyo ibada iko sampuli hiyo, kama tulivyosema huko mbele kuwa aya hii imetueleza kuwa ni aya inayosema ni wajibu tuwe na nia ya jambo. Qala al-Qarhi, amesema mwanachuoni Qarhi, al-ikhlasu, ikhlas, alla yattali'a ala amalika, ni asichungilie yoyote katika amali yako, illa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaangalia dhahir. Sisi tunaweza kusema fulani ni Muislamu, sisi tunaweza kusema fulani yuwasali, sisi tunaweza kusema fulani watu wa sadaka, lakini ajuae hakika kuwa fulani ni Muislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivi? Dalili ya kwanza ni yale ya kuwa Mwenyezi Mungu aliwaumbua watu ambao Mtume alikuwa akiwahesabu ni Waislamu. Mtume awahesabu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu akaja akawaumbua kuwa hawa si Waislamu. Kwa hivyo ajua wazi ni nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na matendo yako sisi kama wanadamu hatuwezi kuyajaji moja kwa moja, tutayajaji dhahir. Twakuona wasali, tutakuita Muislamu. Twakuona atoa sadaka, tutasema fulani atoa sadaka. Twakuona wewe watangamana na watu, tutasema ni mwema. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua kuwa wewe Muislamu kweli kwa sala yako. Mwenyezi Mungu ndiye ajua kuwa hii ni sadaka kweli waitoa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kuwa wewe ni kweli watangamana na watu kwa wema. Lakini ikiwa ni sisi tutasema hivyo, twaweza kuwa tutasema hivyo na kumbe wewe watangamana na sisi wataka kutufitini. Kumbe watoa ile sadaka, kumbe watakaria na sifa, na ikawa haihesabiki kuwa ni sadaka. Kwa hivyo dinul khalis ni ile ya kuifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili asiingilie yoyote au kusiingie chochote katika shubha. Mtegemee Mwenyezi Mungu kwa amali zako na uwe na ikhlasi unalolifanya. Mwisho twamalizia kwa hadithi ambayo yamlenga kila mmoja, ikianza mimi niliye hapa ninayezungumza na nyinyi mnaosikiliza, kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsadikum, haangalii viwiliwili vyenu, haangalii viwiliwili vyenu, wala ila amwalikum, wala haangalii mali yenu, walakin, lakini Kwanza anachokitazama Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Alladhi tasamma biismi lislam, aliyejiita kwa jina la Uislamu. Allahu yanzuru ila qalbihi hal huwa nataqa shahadata lillahi subhanahu wa ta'ala am arada an yasma'ahu nnas. Ametamka shahada ili kwa ikhlasi ama ametaka watu wamsikie. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa hivyo yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo sote twaangaliwa, na haangalii kwamba tumevaa nini kwanza, anaangalia kwa nini tumevaa, kwa nini tumevaa. Kanzu ulovaa waweza kuwa umevaa usipate thawabu, unaweza kuwa umevaa ukapata thawabu. Kofia ulovaa waweza kuwa umevaa ukapata thawabu, naweza kuwa umevaa hukupata thawabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliangalia ulipoichukua ile kofia. Madhamiruka, dhamiri yako ni ipi? Kwa hivyo yatakikana watu wawe na ikhlas na Waislamu wawe na msimamo wa dini wa sampuli hiyo. Wakijiita Waislamu wawe Waislamu wa sampuli hiyo, wanapotoa sadaka wawe Waislamu wa sampuli hiyo, wanapozika wawe Waislamu wa sampuli hiyo. Nenda kuzika kwa sababu gani? Sendi kuzika kwa sababu ya fulani, nenda kuzika kwa sababu ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameniamrisha kuwa sisi tukifiliwa tufanyeje? Tuzike. Kuwa hii ni nafsi ya Muislamu, ni wajibu kwetu sisi ambao ni fardhu kifai, nenda itekeleza rajaan min Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutarajia kwa Mwenyezi Mungu nipate thawabu. Hili tunalizungumza ili tujue kuwa tuyafanyayo yote kidini yatakikana yawe na nini? Ikhlas. Hii ndiyo dini yetu ilivyo, si kama wengine wanavyofanya na tabu tulizonazo. Na kama tulivyo, mwisho kabisa ni kuwanasihi baada ya kubainikiwa uwazi baadhi ya watu wetu waliokuwa wakenda kuombewa makanisani. Leo hii kwa matokeo yanayotokea wamebainikiwa, ikiwa wataka kubainikiwa kweli, kuwa hadha huwa dinul khalis, kuwa hii ndiyo dini ya kweli na ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Wamekuwa kumbe wao wenyewe waliokuwa nayo ni malengo yao ya duniawia, wakiangamizana wao kwa wao, na ya pengine pia aweza kuwa katika hiyo miili inayofukuliwa henda wakawa wako na wetu, kwa sababu hawalikuwa wanatindikia kwenda kila saa, kila wakinasihiwa jamaa zetu, jamani, ati oh, kule utaombewa, kule utabainishiwa nyota yako, kule utafanyiwa hivi, utafanyiwa hivi. Leo yamekuja mambo yameungana moja kwa moja kuonyesha kwamba hawa malengo yao ni mengine, sio dinu al-khalis. Na kila aliyekwenda alikuwa hana thika na Allah kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumfanyia mambo yake. Anta kamuslim kaifa ta'ti ila ghairi muslim liyad'u laka, utamwendeaje ambaye ukimwendea ili akuombee? La yad'u, haombi illa bitariqati shirkiya, hatakuombea isipokuwa kwa njia ya kishirikina. Wewe kama Muislamu, kisha watarajia Mungu aridhike yale uyatakayo uyapate. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia takadu samawati, inakurubia mbingu kufanya kupasuka. Je, aombe akasirishwe kisha akupe? Muislamu, Leo imekubainikia mambo kama haya. Tafadhali tubu kwa Mwenyezi Mungu ikiwa ulikuwa waamini kuwa hawa wanaoyafanya ya sawa, ukiwa waamini ilikuwa hawa katika wenye kukubalika, jua kuwa wao waliokuwa nayo ni mambo ambayo hayana maana. Na cha kusikitisha, wamekuja kutaja mpaka kuwa ni terrorist, kisha mmoja kichuki asema asli ya hili la terrorist ni kwa Muislamu. Tukweli baadhi ya klipu mtaona mmoja asema hatuwezi kuwahukumu Wakristo wote kwa kosa la mmoja ambaye amefanya jambo hili ambalo lina wengine wanaliita ni terrorist, kama ambavyo hatuwezi kuwaita Waislamu wote kuwa ni terrorist kwa sababu ya mmoja aliyeanza uterrorist. Nani alikwambia ndani ya Uislamu ndio umeanza terrorist? Mwenyezi Mungu kila mwenye nia mbaya amwepushe na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa ikhlasi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwa na nia nzuri sisi kwa sisi, tuwe na tangamano zuri kati yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tukiwa ni wenye kuomba dua, tuwe na dua za ikhlasi, tukiwaombea maiti zetu. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuzikubali dua hizi. Twamuomba Mwenyezi Mungu aturehemu sisi na maiti zetu, atupe sisi na watu wetu, atuingize sisi peponi na waliotangulia katika wazee wetu na ndugu zetu katika pepo yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli.